Hamna mgao wa FIFA wa Zanzibar. Hela inayokuja ya FIFA ni hela kwa ajili ya shughuli za mpira wa miguu Tanzania. Na sisi kama shirikisho kwenye timu zetu za taifa na mipango mingine yote hatuna hela yote tunapata kutoka sehemu yote nyingine. Tunatayarisha semina za waamuzi, tunatayarisha makocha, tunatayarisha za administration. Umeona mpaka tunatayarisha administration pia za wanawake sasa hivi, leadership, women leadership and management, lakini pia timu zetu za taifa. Toka tumeingia tunashiriki mashindano yote yanayostahili timu za taifa ku kategori zote. Ni peke yake shirikisho ambalo hatuna budget kutoka serikalini. Kwa hiyo ndio tunatumia timu ya taifa. Sasa hivi timu ya taifa iko kule. Ndio tumetumia hela hizo kukata tiketi, kupeleka nini, mazoezi. Under 20 wako Arusha, under 17 karibu wataingia sasa hivi kuna program tunakuja, hata watoto walikuja Zanzibar hapa kuangalia angalau tunaweza kupata watoto under 17 au under 20. Sasa hivi TD anazunguka huko, ndio gharama tunazifanyia hizo. Zile hela sio za kugawa. Haziwezi kugawanywa. Ni hela ambazo zinakuja kwa ajili ya activity fulani. Tutakapogawa ina maana tayari tumeparalyze timu za taifa zisishiriki, tusifanye jambo lolote. Tutapokuja tunapata hela za kugawa kama zile tulizopewa za angalau COVID, tulisaidia tukagawa mikoa yote ya Tanzania bara pamoja na Tanzania visiwani, Tanzania Zanzibar. Lakini pia tukawapa na wenzetu wa ZFF, tukawapa pia hela za kusaidia ligi yao wakati inaanza baada ya COVID. Lakini suala la kusema kwamba hela itakatwa pasu, wala hamna hilo, hatuwezi kufanya. Ni jambo ambalo litatuletea audit query, litasababisha sisi tuzuiwe kupata hela kama vile tulikuwa tunapata zamani, lakini pia activities zetu zote za maendeleo zitashindikana. Kitu tunachohangaika sisi ni kuhakikisha angalau kuwe na recognition angalau hata ya kwamba Zanzibar kunachezwa mpira, kuna watu zaidi ya milioni 2, kuna sehemu kunachezwa mpira 100,000, watu 50,000 wanapata hela kama full tunavyopata sisi Tanzania. Kwa hiyo tunataka tujenge hoja hiyo ya kwamba zile hela ziweze kupatikana kwa Zanzibar. Na hiyo tunaenda tunajaribu kuingia kuzungumzia, tukienda kibabe tunaweza tukakosa, tunakwenda zaidi tunaangalia na sheria ipo. Lakini tunarudi tunazungumza na wenzetu wa Zanzibar ZFF kwamba tuangalie walikubaliwa wakaingia kama wanachama wa CAF, lakini baadaye wakaja wakaondolewa. Kwa mtazamo wa kisheria kunaonekana kwamba kuna swala la kisheria labda halikufuatwa. Kwa tunataka tukae tuangalie jinsi gani waliingizwa na mkutano mkuu, lakini walitolewa katika utaratibu ambao haueleweki. Angalau basi wakiwa wanachama angalau wanaweza ka benefit ile kiasi ambacho anacho kinatoka CAF. Lakini kusema kweli hili mimi nazungumza, mimi ni msema kweli na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mtu asifikirie kabisa kwamba kuna siku tutasema tugawe hela hiyo.